Wa ankihu al-ayama minkum, ai maana yake zawiju ayuha almu'minun, waozesheni enyi waumini. Kwenye jamii wanayoishi waumini, agizo hili litendewe kazi. Man la zauja lahu, wale ambao hawana ndoa, kama ni wanaume hawajaoa au wanawake hawajaolewa, wafikiriwe. Minarijali wanisai, katika wanaume na wanawake walio wajane. Hili si suala zuri, halipendezi. Kwa hiyo jambo lao hili lifikiriwe. Min ahrari rijalikum wa nisaikum, waozesheni katika watu walio huru miongoni mwa hao wakiwemo wanaume miongoni mwenu na wanawake. Qala Tabariyu, Tabari ndo amesema al-ayyama jamu ayimi, ayimun. Ayama ni jamu ya neno ayim. Yusafu bihi dhakar wal untha, neno hili au jina hili lina apply kwa mwanamme na mwanamke. Yuqalu rajulu ayimun wa imra'atun ayimatun, kwa mwanamme huitwa ayim na mwanamke inakuwa ayima kwa dhamiri yake ya kike. Idha lam yakun laha zawjun, endapo anakuwa hana ndoa, hajaoa au hajaolewa, hapo alipo hana mume au hana mke. Wasalihina min ibadikum wa imaikum, sio kwa watu huru tu, hata kwenye watumwa wenu mliowamiliki, wale waliokuwa wema. Salihina maana ni Waislamu watendaji wa ibada, katika watumwa wenu nao wanaume na wanawake, na wao pia muwaozeshe. Watu huru waozeshwe na watumwa nao pia waozeshwe. Ai wa ankihu kadhalika, na waozesheni vivyo hivyo, ahla tuqa wasalahi, walio na uchamungu na waliokuwa na wema katika utendaji wa ibada. Min abidikum, katika watumwa wenu, wajawarikum, watumwa wenu wanaume na watumwa wenu wanawake, waozesheni nao pia, wasikae hivi hivi tu, maana hii ni haki ya kimaumbile, kila mtu anahitaji kuwa na mwenziwe. Kwa hiyo watumwa wenu wa kiume waozesheni na watumwa wenu wa kike waozesheni. Qala al-Baidawi, amesema Baidawi, wa takhsisu salihin, huku kwenye watumwa Mwenyezi Mungu kasema kwa sifa ya wema wao, imani yao. Wa takhsisi, na kuifanya mahsusi as-salihin, tabia ya watu wema, hao watumwa walio wema. Lianna ihsana dinihim, kule kuihifadhi dini yao watu wema, walihtimamu bishanihim, na kulipa umuhimu jambo lao hawa watu wema, ahamu, ndilo lililopewa umuhimu zaidi. Yaani mtu anajitahidi kwenda kwa Mola wake, lakini kuna kitu kinatishia kuiharibu jitihada yake. Huyu ni Muislamu anafanya ibada, lakini kuwa na ujane ni kosa, linatishia usalama wa dini yake na ibada zake. Kwa hiyo ili kumuhifadhia ibada zake, akamilishiwe ile nusu moja ya dini kwanza. Anajitahidi mwenyewe katika ibada, mtu mwema. Kwa hiyo huyu ndo apewe umuhimu. Yule mwingine alikuwa hana habari ya ibada pia anaweza asipewe umuhimu, lakini mtu tayari ni mwelekevu, anakwenda inavyotakiwa, anapenda kupata radhi ya Mola wake. Kwa hiyo apewe umuhimu kama mjane, ili suala la nusra kwake lifikiriwe, lipewe umuhimu. Kwa hiyo hao wema wametajwa kwa wema kwa sababu ya priority. Maana hata wakati wa uhai wa Mtume, wale wanaokufa vitani mashahidi, basi wale watu wema waliohifadhi Qur'ani ndo wanawekwa mbele. Anawapanga kwa mujibu wa viwango vyao vya elimu. Aliyehifadhi zaidi anawekwa mbele, alafu anaifuata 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 kwenye yale makaburi ya mashahidi, pia mpaka kwenye maziko, basi wanapangwa kwa umuhimu wao, hadhi zao, viwango vyao vya elimu. Sasa hawa waliowema ndo wapewe umuhimu zaidi, hata katika sadaka na zaka, kufikiriwa maisha yao kwa ujumla. Wale waliokuwa wanajitahidi katika dini wapewe umuhimu, ingawaje na hawa wengine pia nao wanapewa haki hiyo. Wametaja watu wema kwa sababu ya kile kinachoitwa kwa kizungu priority, umuhimu. Lakini na wengine waliokuwa si wema, madam ni watumwa wenu, hizi ni haki zao za kimaisha, hanyimwi mtu. Imefahamika vizuri eh? Kwa hiyo wametajwa watu wema kwa sababu wao ndo wapewe umuhimu zaidi jambo lao. Waliojitahidi kuelekea kwa Mungu, basi jitihada yao ihifadhiwe. Isijekuwa anajitahidi katika ibada lakini kateleza kwenye zinaa, matamanio yamemshinda, kastahamiliwe. Lakini wanasema watu wahuni, mtu ana vichwa viwili, kichwa cha chini kikifanya kazi, cha juu hunyang'anywa akili, hana mawazo tena. Yaani akili yake ikawa iko kwenye mambo hayo, huku juu hata ukampa mawaidha pale hayakai mahala pake, yanapitia huku yanatokea huku, shahawa ikimzidi. Kwa hiyo suala hili lazima lipewe umuhimu na Afikiriwe huyu mtu ili kuihifadhi dini yake. Mwenyezi Mungu amesema katika suratu Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, katika alama zake Mwenyezi Mungu amekuumbieni kutokana na jinsi yenu wake, ni wanaume, amekumbieni wake wanadamu wenzenu, ili hapa mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia baina yenu mapenzi na kuoneana huruma. Kwa hiyo haya mambo ya utulivu, mapenzi ni mambo muhimu sana kwa mtu. Kwa hiyo wafikirieni wenzenu ambao hawana. Kwa hiyo wanaosimamia mambo ya Waislamu, haya ndio majukumu yao, sio watoe barua tu, pita misikitini ukaombe, pita misikitini. Wasimamie mambo ya jamii, viongozi wa dini wayasimamie yote haya. Umefahamiana eh? Wafihi isharatun ila makanatin attaqi wasalih, katika agizo hili jinsi lilivyokuja, wafihi, katika agizo hili vile lilivyokuja, isharatun, linaashiria ndani yake muna ishara ila makanati taqi wasalih, ishara inayoashiria nafasi maalum aliyotengewa mtu mcha Mungu na mtu mwema, kwamba Mwenyezi Mungu mtu atakapokuwa mcha Mungu au mwema anamtazama kwa hadhi maalum, ana daraja yake huyu mtu, ana umuhimu wake huyu mtu. Kwa hiyo jambo lake lizingatiwe zaidi kuliko yale aliyekuwa si mcha Mungu na si mwema, japokuwa Muislamu anaonekana kwa dini yake. Yule mwema azingatiwe kwanza, yule ambaye yeye hajapenda kuwa mcha Mungu, hili shauri lake litafuata baada ya huyu mwema kufanyiwa haki zake kwanza. Inaashiria hivyo hii aya kwamba huyu apewe umuhimu fil insani, katika wanadamu wote. Mtu mwema anapewa umuhimu kwanza, alafu yule mwingine ambaye hajatimia katika wema anafikiriwa baadaye. In yakunu fuqara, hawa wajane hawa katika watumwa wenu na watu walio huru mtakaowaozesha. In yakunu fuqara, endapo watakuwa ni mafakiri, yani tumewafanyia maarifa, mahari hana, tumetoa mahari, tumefanya harusi, tushawaozesha, lakini ni mafakiri. Sasa suala hili la ufakiri hili liko katika milki ya Mwenyezi Mungu mwenyewe asema kama watakuwa mafakiri, yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake atawatajirisha. Lakini ala kulli hali pia ni suala wasimamiaji wa mambo ya Waislamu walizingatie suala la kutokuwa na ajira. Yaani mtu mzima viungo vyake kamili, anao uwezo wa kufanya kazi, mtashindwaje nyinyi kumtumia? Kwa sababu kiongozi ni mtu anaye uwezo wa kutumia vipaji vya anaowaongoza. Huyu atakuwa si mbunifu mwenyewe, hana maarifa ya kubuni biashara wala kubuni kazi wala chochote, lakini mtu ana akili, akiambiwa anasikia. Mtu ana maarifa ya kupewa maagizo na akatekeleza, ana nguvu zake, viungo vyake kamili, vipi mtashindwa kumtumia? Kwa hiyo mpangieni jambo la kufanya, nyinyi mkanufaika kwa kuwepo kwake na yeye akapata maslahi yake. Sio mmenifahamu ninavyosema? Mtawala yoyote lazima awe na uwezo wa kutumia vipaji vya anaowatawala, awe mwenyewe anaweza kuwapanga katika safu za kwamba awa activate wote wawajibike, na halafu maslahi ya jamii kwa ujumla yawe yanapatikana. Na ndio maana watu makafiri, kwa sababu wao hawana mipaka. Sisi tuna mipaka katika kufanya ubunifu, wao makafiri hawana mipaka. Basi makafiri wameikuza fani ya muziki, wasema ni kazi, ni sanaa, na wanatajirika watu kwa kazi yao ile ile, yaani wanatumia kipaji chochote tu kilichopo. Lakini wao tofauti ni kwamba hawazingatii ile mipaka ya uhalali wa kitu na uharamu. Kwa hiyo kila kinachofaa wakishabuni wenyewe sasa basi kinahamasishwa na mambo yao yanakwenda mbele. Kwa hiyo kila mtu amemkeep busy, anafanya kazi, anawajibika na anapata maslahi yake kwenye hilo analolifanya. Waislamu nao viongozi wanaosimamia mambo ya Waislamu wawe nalo hili, wasione tu watu hawana kazi, watu maisha magumu, na wao wakawa wamekaa kitako wanasubiri rehema ya Mungu. Wao ndo wafanye kazi, wazingatie shida na haja za jamii au watu wahusika na hiyo jamii, wana jamii wenyewe. Kwa hiyo waozesheni wake kulinda heshima yao na dini yao. Halafu masala haya ya ajira, kuwatuma wakapata maslahi, nyinyi mfikirie Mwenyezi Mungu ndo anaoleta taufiki na mambo akayanyoosha mwenyewe kwa idhini yake. Lakini wanaweza wakawepo matajiri asema mimi nitabuni hapa mradi, nataka nifungue kiwanda. Sasa nitafungua kiwanda, kinahitaji watu wa bustani, wale waliokuwa hawakusoma, basi hata kumwambia chukua jembe, palilia hii miche, lakini huna usi ukate. Hili linawezekana kumpa mtu mafunzo ya muda mfupi akafanya kazi ambayo imo ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo pangeni mambo mengi, Mapato yote yanakwenda kwa tajiri. Wasema hapa nitafuga kuku kwa sababu patapatikana faida nyingi mimi nikifuga kuku. Watu washazoea kula tonge kwa tonge, nataka nifuge kuku kwa gharama nafuu ili niwauze kwa bei ya chini, watu wa hapa wa afford kununua. Kwa hiyo wewe utapata faida na watu watapata kazi na watu watapata kitoweo kizuri au chakula. Ni kwamba huu ni ubunifu mzuri Waislamu wanapaswa wawe nao. Fanya jambo, wewe ndio utapata faida, lakini na wengineo watafaidika pamoja na wewe. Nifahamika vizuri eh? Kwa hiyo Allah hutajirisha, lakini haleti pesa kutoka mbinguni. Hazidondoki pesa, anasema hizi mpostieni fulani. Wala haleti dhahabu na fedha, lakini ni kwamba watu wenyewe kwa ule uwezo waliowapa wapange mambo ambayo yamo katika idhini waliopewa yaliyo ya halali, halafu maslahi yake Mwenyezi Mungu ndo anawanyoshea kwa kuweka taufiki. In yakunu fuqaraa, wakiwa mafakiri baada ya kuwaozesha hawa, yughnihimullahu min fadli, atawatajirisha Mwenyezi Mungu, atawapa uwezo, atawawezesha kwa fadhila zake. In yakun haulai alladhina tazawwaj, in yakun haulai, itakapokuwa watu hawa alladhina ambao tuzawijunahum, munawaozesha wake, ahlu faqatin, ni watu wa ukata, yani watu maskini sana, mafakiri. Ikiwa mmewaozesha lakini watu wenyewe masikini sana, huyu tunamuozesha mke lakini atamlisha nini? Sasa hili swala na nyie mjiulize pia, chakula mwenyewe hana, sisi tunakula tunashiba, mmeridhika na kwamba huyu mwenzetu hana? Na kuna haja nyingine sasa, yeye huyu na huyo mwanamke wote ndo hawana. Maana angelikuwa mwanamke ana uwezo, wengine wako wanasema mimi shida yangu mume tu, nyumba yangu nayo na nitajilisha mwenyewe, hata kama anawake wawili, nataka ile heshima yangu tu. Utokezea kesi nyingine kama hizi, mjue hili jambo ni la shida, muwafikirie hawa. Kwa hiyo kama tatizo ni umaskini, wabunieni jambo la msingi la kuanzisha tu kwamba hebu fanya kazi hii, na halafu hebu kwanza oa, mtakaa hapa kwa muda, halafu tena Mwenyezi Mungu na yeye atashirikiana na nyinyi kwa kuleta taufiki, mambo yao atayanyoosha hawa, wataendelea vizuri madam nia ni njema, mumefanya haya kwa ajili ya dini, na hawa watu mmezingatia dini yao, ni kwamba watu wazuri. Allah hawezi kuyasaliti mambo haya, hatoi agizo likawa linavia. Waozesheni, wakadirieni chanzo cha maisha yao, na halafu Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake atawawezesha, atawatajirisha. Kuwatajirisha si lazima wawe milionea, ni wao kuishi tu maisha ya kawaida kama wanavyoishi watu wengine. Inatosha kinaya ya mtu kuwa utajiri. Mtume amesema kinaya tu, mtu kakinai, anachokipata kinamtosha, karidhika, basi inatosha kuwa utajiri. Kwa hiyo nyinyi mnakadiria atakula nini, atamlisha nini. Kwa hiyo nyinyi anzeni, halafu Mwenyezi Mungu atashirikiana na nyinyi kwa kuleta taufiki, amwezeshe huyu kumudu njia na mbinu za kuendesha maisha yake na huyo mkewe, na watoto watapata na watawalisha. Lakini ni suala ambalo linahitaji usimamizi. Ndio kitu cha kwanza, waweko viongozi wanaowapenda wenzao na wanaoyapenda anayoyapenda Mwenyezi Mungu yasimamishwe. Basi Mwenyezi Mungu ndo anapoleta baraka na taufiki, mambo yao yakawa yamenyooka. Sio anakaa huko mtu kakaa tu ofisini, akenda mtu na shida, tena ana shida kweli kweli, anampa barua, pita kwa Waislamu ombe. Hii methodi inatoka wapi kwamba watu wapewe barua baada ya shida alionayo tena apite na misikitini, barua hii ina validity ya miezi mitatu, itaisha tarehe fulani. Siku zote apite anaomba tu. Sio system nzuri kabisa. Mambo yamepangwa vizuri na yaliendeshwa na waliopita na yakaonekana matunda yake. Watu sasa tena wame misbehave, wameyatoa katika utaratibu. Inafahamika vizuri. Kwa hiyo Allah atatajirisha, lakini sio kwa kuwafanya wawe milionea. Mambo yatanyooka, waishi maisha ya kawaida kama wanavyoishi watu wengine. Watamudu maisha yao ya ndoa na wataweza kutunza ndoa yao na watoto wao watakaowapata katika hiyo ndoa insha Allah. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. In yakun haulai alladhina tuzawijunahum, endapo watakuwa hawa watu mnaowawezesha, ahlu faqatin ni watu masikini sana, wa faqrin, faqatin ni wakosefu, wa faqrin na ni mafakiri. Fala yamnaukum, usikuzuilieni nyinyi fakruhum, ufakiri wao, min inkahihim, kwa kutokuwaozesha. Msiwapime kwa kipimo cha ufakiri, wasema huyu hamuwezi mke. Kule kuwa yeye na mke kuna umuhimu wake, na suala lake la umaskini ni jambo jingine. Kwa hiyo in yakun haulai alladhina tuzawijunahum, endapo hawa mnaowaozesha watakuwa ahlu faqatin, ni wakosefu wa fakrin, na ni watu wenye ufakiri, fala yamnaukum, isikuzuilieni nyinyi fakruhum, ile hali yao ya ufukara, min inkahihim, kuto kuwaozesha. Msije mkasema hatuwaozeshi kwa sababu ni mafakiri. Hasa huo ufakiri pia na nyinyi muzingatie, na kule kuwa hawa ni wajane pia nanyi mkuzingatie. We unaweza kukosa mke? Basi kama we huwezi kukaa bila mke, basi na huyu mwenzako ujue yuko hali mbaya, ambaye hanaye kabisa. We pengine unaye kenda kwao tu unasema mke mmoja sawa sawa na ujane bwana, unalalamika. Mwenzako ndo hana huyu. Umefahamu hiyo kesi? We ukiwa na mmoja unapata tabu sana akiondoka yule. Mke mmoja bwana sawa sawa na ujane bwana, unalalamika. Mwenzako ndo hana, ndo maisha yote, hujui usiku wake anaupitisha vipi huyu. Anajitosheleza kwa mkono, kichwa cha chini kikifanya kazi au anafanyaje ili kumlindia huyu dini yake. Lazima hili suala lifikiriwe. Kwa hiyo msimpime kwa umasikini ikasema huyu hawezi kupewa mke. Muozesheni mke, muanzishieni maisha, halafu Allah mwenyewe ndo atakayefanya njia zake. Kama mlilifanya hili kwa njia njema kwa ajili yake, atalinyoosha kwa fadhila zake. Fa fi fadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, ma yughnihim. Fa fi fadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, ma yughnihim, atayafanya yale ya kuwafanya hawa watoshelezeke, waweze kumudu maisha yao. Atayafanya Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake mambo ya kuwafanya watu wawili hawa waishi vizuri, wamudu maisha yao ya ndoa. Wallahu wasi'un alimun, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa mapato. Mtu anaitwa wasi'un ni mwenye nafasi, ana pesa, ana mali, mipango yake mizuri. Kwa hiyo Allah ni mkunjufu, ni mpatifu, ana kila kitu. Alimun, tena ana elimu, mambo yake anayafanya kwa ujuzi kabisa, hasukumi sukumi tu. Usije ukashangaa Mungu naye kaumba watu kafanya maskini namna hii. Hapana, kafanya Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wake, na halafu akapanga makadirio yake ya uongozi, kajua kila mmoja haki yake iko wapi, nimemwekea na lazima itekelezwe. Akasema matajiri ninakupeni mali, lakini ndani ya mali zenu mnaingia fungu si lenu. Na akasema watu wenye imani wanajua hivyo kwamba wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum, wanajua kwamba ndani ya mali zao mnaingia haki maalum, sio yao, waitoe, nimewaagiza hiyo. Hiyo ni mali ya wale masikini wanaoomba na wasioomba. Kwa hiyo wasimamiaji wa mambo ya watu wajue hili kwamba kwenye mifuko ya watu wenye kingi Mungu kaingiza kitu kwa kuwatahini, sio chao hicho, lazima kichukuliwe kule, si chao. Na kikishachukuliwa wasichukue wale viongozi wenye kusimamia mambo. Hiyo ni mali ya watu wenye umasikini wanaoomba na wasiomba, ifikishwe kwa wenyewe. Angalia mtihani wa uongozi. Mtume wetu alikuwa ni mtu maskini sana, lakini kaharamishiwa sadaka. Kitu chochote kinachotolewa kwa jina la sadaka, yeye kwake ni haramu na watu wake kutumia. Kwa hiyo yeye masikini, lakini achukue kwa watu wenye vingi, na kaambiwa awafikishie watu wenye kidogo. Hapo ndo panapo mtihani wa uongozi. Lakini mtu analetewa busati hizo za misikiti, akaziweka ofisini kwake mwaka, halafu mwaka ujao akaziuza, au nyingine akenda akatandika kwake, si za msikiti zile, katandika kwake. Mashaka yanakuwa. Kwa hiyo kulalamika kwa watu wanaolalamika ni kwamba hawajapata wasimamiaji wa mambo yao. Hao waliokuwa wanasimamia mambo ya watu, wao wenyewe hawako katika behavior nzuri, wame misbehave, wanayafanya mambo sivyo walivyoagizwa. Lakini waliambiwa wajali yale ambayo Mwenyezi Mungu kayawekea utaratibu, wachukue kingi kutoka kwa wenye kingi, fungu linalohitajika walipeleke kwa watu ambao wanahitajia. Allah ndiye aliyegawa haya. Kwa hiyo kama pana usimamiaji mzuri, hapana mtu atakayelalamika shida ya njaa wala kukosa kivazi au afya yake kuwa mbaya na akakosa matibabu. Usimamiaji tu unatakiwa. Kwa hiyo halaumiwi Mungu hapa. Hapa wanalaumika watu waliojipa shughuli ya madaraka, halafu wakawa hawamwabudu Mungu, si wacha Mungu, wanaendesha mambo kienyeji, wakakiuka taratibu zilizowekwa. Ndio wanaowafanya watu wawe maskini, ndio wanaowafanya watu wengine wafe njaa, ndio wanaowafanya watu wengine wawe wajane au wafanye uhuni kwa kukosa kudhibiti matamanio yao. Wao wanaosimamia mambo ya watu mbele mbele, mdomo mrefu, nichagueni, nichagueni. Akishachaguliwa Yeye anakuwa ni mbaya khabithi, anazuia haki za watu hazifiki kwa wenyewe wanaostahiki. Wallahu wasi'un alimun, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu na ana elimu. Wasi'ul fadli, yani ni mwenye fadhila pana, fadhila zake ni kubwa, anawafadhili wote viumbe wake. Jawadun karim, ni mpataji tena aliye karimu, anapata, ana vingi na anatoa, ni mkarimu sana. Yuti rizqa, Mwenyezi Mungu huwa anatoa riziki kumpa man yasha, anayemtaka. Wa huwa alimun bimasalihi libadi, na Mwenyezi Mungu ana elimu ya kutosha kujua lenye kuwapa watu maslahi, anayajua Mwenyezi Mungu maslahi ya waja wake. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wa hadha wa'dun, haya maagizo haya ni makemeo ametoa Mwenyezi Mungu, bilghaniyi, kumpa kila aliyetajiri, kwamba yeye kapewa na Mwenyezi Mungu mwenye wasaa, halafu kapewa agizo, instruction kuhusu utajiri aliyopewa. Atakapo misbehave huyu tajiri, akachukua fungu lake yeye na la wengine, akakusanya tu, anafanya jambo moja baya sana. Na wasimamiaji nao wana kesi yao mbali, viongozi. Tajiri ndiye tajiri, anaweza akapigwa na mtihani wa ubakhili huyu, akachukua fungu lake na la wengine. Sasa na msimamiaji naye achukue lile kwa nguvu. Sayyidina Abubakar alisema, atakaye kataa kutoa zaka nitampiga vita. Allahu a'lam, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.